Hii ndio mulibebea hii gunia?
Eh, tulibebea hii.
Eh? Hebu tuone. Hebu tuangalie tuone. Eh?
Kijana
Oh, hiyo atoe hapa.
Daktari, na kuamuru kwa kazi yako nafanya ni kazi mzuri sana.
Mm.
Yes, nimeshukuru sana.
Mm.
Huyu nataka akae hivyo mpaka ile siku yule aliyewatuma apatikane na yeye.
Umejaribu kuuza ikashindikana.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mlikuwa umejaribu kuuza ikashindikana.
Hatukuuza.
Mlipata wateja wangapi?
Ilishindikana. Eh.
Wateja walikuwa ukipata wanasema aje?
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys manze. So guys, mliona laptop imerudishwa, alafu pia daktari akatuambia atatuelekeza venye atafanya radio irudi manze, ile mtiada ya nani yenye ilichukuliwa. So akatuambia tukuje hapa hivi, so mnaona sasa ni late hours kidogo manze. So tumekuja hapa hivi tunataka daktari atuelekeze kidogo tuone kama hiyo radio itapatikana saa hizi ama itakuwa namna gani.
Ni kufika wanafika.
Ni kufika wanafika.
Wanaelekezana saa hizi.
Mm.
Si unaona niliruhusu ule kijana ambaye aliiba laptop.
Mm.
Nilikwambia ndatumie kushika huyo mwingine.
Mm.
Sasa dakika yoyote watakuwa hapa.
Dakika yote watakuwa hapa.
Yes.
Haya poa. So tumekuwa tukingoja. So wacha tuone kama watafika. Mm.
Yeah, na mimi vile nilisema siwezi ondoka hapa, lazima mpaka hiyo redio ipatikane.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana niko hapa na daktari, tunasubiria huyo aweze wakuje.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Haya basi poa. Lakini in the meantime tuendelee kuambia Lilian manze, endelee kupata nafuu kidogo ya manze.
A few moments later.
Daktari, naona ndio hawa.
Hii ndio gunia mlibebea.
Eh, ndio hii.
Ni aje?
Jamaa wangu haongei na haoni.
Eh?
Haongei saa hii.
Kwani daktari ulifanya huyu bubu?
Haongei.
Ulifanya huyu bubu aongee?
Wacha ongee tuone. Muulize yeye maswali.
Haongei.
Wewe?
Waongee.
Haoni.
Wewe ndio ulipa?
Eh. Haongei.
Hii ni nini kwanza?
Hii ni nini?
Hii ni ufa yenye tulikuwa tumechukua huko.
Hii ndio muliba.
Kwa nyumba.
Hii ndio muliba. Mulibebea hii gunia?
Eh.
Eh?
Tulibebea hii.
Hebu tuone. Hebu tuangalie tuone. Eh?
Kijana
Oh, hiyo atoe hapa.
Mm.
Hii ndio muliiba muliweka hapa. Na zile speaker ndogo ziko wapi? Zile mingi mingi.
Hizo hatukuchukua hizo.
Oh, hizo hamkuchukua.
Mm.
So hii ndio mlibeba na hizi.
Mm.
Oh.
Wewe hii ndio ulipa wewe?
Sawa, rudisheni tu huyu jamaa wangu sawa.
Ngoja.
Nataka tu arudi form.
Si eti unataka bro una force.
Hii ndio alipa hii? Eh?
Huyu eti anasema anataka jamaa wake arudi sawa. Kwani una force?
Hapana, sina ubaya.
Arudi sawa aje?
Sina ubaya.
Mm?
Arudi sawa aje?
Sina ubaya. Daktari tu.
Shida ni nini?
Kwanza nataka niambie nani
Si tumerudisha tu.
Mm.
aliwatuma kuiba hii.
Si nilikuambia ni huyo mama nilikuambia.
So kwa hivyo wewe ndio unamwongelea?
Haongei jamaa wangu.
Eh?
Jamaa wangu haongei, labda daktari afanye mambo yake.
Mm.
Wewe. Wewe ndio ulichukua wewe?
Mzee hawezi ongea saizi.
Eh?
Hawezi ongea.
Kwani ulimpata akifanya nini huyu?
Ulimfuata akifanya nini?
Nilipata huko akikula matawi huko kwa kichaka hapo, akiwa ameshika hii.
Hebu kutoka hivi tumuone vizuri.
Mm.
Alikuwa anakula matawi?
Mm.
Eh?
Eh.
Alikuwa anakula matawi?
Eh.
Yeye hawezi ongea.
Wewe ndio ulimfanya daktari akule matawi?
Hiyo ni kazi yangu.
Mm.
Vile kwa hivyo nilimshteka nyara.
Mm.
Eh.
Nakumbuka nikikwambia kivuli nasonga.
Mm.
Nilikuwa nishafanya kazi.
Mm.
Nilikuwa na mtrack.
Mm.
Ni sawa daktari. Wacha kaa hivyo mpaka ile siku yule aliwatuma atapatikana.
Daktari tu tafadhali.
Hapana, hawezi.
Tunaomba tafadhali.
Mimi nimekataa.
Mm.
Hawezi akaa hivyo pupu mpaka ile siku yule aliyewatuma
Mm. Mm.
Tumerudisha vitu zenu.
apatikane.
Tumerudisha vitu zenu tafadhali.
Si wewe tulikusamea?
Mm.
Eh?
Eh, nilirudisha.
So kwa hivyo nataka utulie.
Sawa.
Ama na wewe ukitaka bado utarudia. Ukae pupu kama yeye.
Iko sawa, iko sawa.
Sawa?
Sawa.
So daktari, nakuamuru kwa kazi yako nafanya ni kazi mzuri sana.
Mm.
Yes, nimeshukuru sana.
Mm.
Huyu nataka akae hivyo mpaka ile siku yule aliyewatuma apatikane na yeye.
Mm.
Yes.
Lakini nataka akiri kwamba ni yeye. Lazima akiri.
Nataka haki ya mtoto yangu itendeke.
Mm.
Yes. Ukae hivyo. Hata ikiwezekana ufunge hiyo mdomo kabisa ndiye azikule.
Mm.
Sababu hamuwezi fanyia mtoto wa mtu namna hiyo, kumukata mikono mpaka saizi yako hospitali.
Mm. Mm. Mm.
Hatuna, sina pesa ya kumtoa pale.
Mm.
Nyinyi mnakula, mnatembea.
Mlikuwa mmejaribu kuuza.
Na yeye ako hospitali pale.
Huko tumetumwa.
Mlikuwa mjaribu kuuza ikashindikana.
Eh?
Mm. Yeah.
Mlikuwa mjaribu kuuza ikashindikana.
Tu kuuza.
Mlipata wateja wangapi?
Ilishindikana. Eh.
Wateja ulikuwa ukipata wanasema aje?
Yeah.
Ulikuwa ukipata wateja wa kununua walikuwa wanasema vipi?
Walikuwa wanakataa.
Walikuwa wanakataa. Nilikuwa nimefunga wangeuza.
Oh, ulikuwa umefunga wangeuza. Oh.
Hata wangeenda paka wapi wangeuza.
Mm.
Ndio.
Mm.
Habari ya kijana.
Habari? Mm?
Hawezi ongea huyo.
Ulimfunga kabisa.
Ni nani alidunga msichana wangu kisu?
Nimefunga yeye.
Ni wewe ama ni huyo?
Nani alimkata mikono? Kati ya nyinyi wawili, nani alimkata?
Eh.
Wewe ndio ulimkata wewe.
Mm.
Kwa hivyo wewe ndio ulifanya mtoto wangu saizi ako hospitali. Yeah?
Mzee unataka ongee.
Hawezi ongea, hawezi ongea.
Unataka ongee.
Eh? Sitaki aongee saa hii.
Mm.
Nataka aongee wakati yule aliyewatuma akuje.
Mm.
Akikuja ndiye aongee.
Mm.
Yes.
Kidogo tu nikuelezee kitu hapo.
Ama daktari, nikuachie kazi yako.
Mm.
Aliyewatuma pia nishamuona katika dhamira yangu.
Mm. Mm.
Sasa pia namshughulikia. Sasa wacha tu aongee, lakini aliyewatuma pia namshughulikia. Wacha aongee.
Umesikia venye amesema anamuona.
Eh?
Pole daktari. Pole daktari. Nisamee, nisamee. Hatutarudia tena. Tafadhali.
Tuko sawa, tuko sawa.
Wewe ndio ulimdunga Lilian kisu? Eh?
Ni mimi, ni mimi.
Eh?
Nimekubali makosa yangu.
Mm.
Ulilipwa pesa ngapi? Mlilipwa pesa ngapi?
Tulilipwa 10,000 tufanye hiyo kazi.
10,000. 10,000.
Ndio.
Muue. Muue mtu.
Lakini tusamee tafadhali.
Unajua simu pia.
Tulikuwa tumetumwa tu.
Mm?
Ongoja, ameongea daktari.
Mm.
Wacha nimuulize maswali. We uko na pipi?
Sina bibi.
Una pipi?
Si ndio?
Una pipi?
Mm.
Uko na watoto? Una watoto?
Sina watoto.
Una pipi, una watoto?
Ndio.
Ndio maana we uchui, ndio maana uchui dhamani ya familia wewe.
Lakini nisamee tafadhali.
Mm?
Tusamee tu.
Wewe.
Tusamee.
Kuja kwanza aonekane vizuri.
Eh?
Si tusamee tu ndugu yangu.
Eh.
Tusamee tafadhali.
Eh?
Hatutakosea tena.
Mm. Na hiyo nini ulikuwa unakula?
Ndio. Ilikuwa tu matawi ilikuwa naokota huko kwa barabara.
Mm. Unajua mwenye alikufanya hivyo kwanza kula matawi?
Simjui.
Eh?
Ndio maana si unaona nywele peke yake suspect.
Mm? Mm.
Angalia vile yako.
Mm.
Angalia miguu.
Mm.
Eh?
Mm.
Hawa ni wezi hawa.
Mm.
Hawa ni wezi.
Mm.
Kwanza wakikupata njiani hawa watakuacha wewe.
Mm.
Eh?
Watabadilika kweli ama tuwape discipline?
Hmm?
Tuko sawa, tuko sawa,
Eh?
Eh?
tumebadilika, tuko
Utabadilika?
Hatutarudia tena.
hatutarudi.
Hapana daktari. Basement ya mwisho nataka huyu asunguke mahali yako round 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 mara 10.
Mm.
Huyu asunguke mahali yako.
Mm. Mm.
Eh. Asunguke akirusha mikono juu akisema sitarudia.
Mm. Mm.
Tusamee bana.
Yes. Huyu.
Mm.
Tafadhali tusamee tu.
Mm.
Tusamee tu.
Ile kitu mlifanyia mtoto wangu si mzuri. Sio kitu kizuri.
Hatutarudia makosa tena.
Na mlikuwa mnataka kumuua?
Hatukuwa na nia ya kumuua.
Mm.
Ndio.
Na sasa kama mlituma muende kuchukua mtoto, na mbona mlienda kuchukua radio na laptop?
Na mlilipwa.
Hiyo ndio tuliona tuchukue.
Na mlilipwa. Eh?
Ndio.
Mlilipwa. Mkaambiwa mchukue mtoto, mtoto akakosekana, mkaamua kuchukua radio.
Tulipata huko wamefunga.
Niulize.
Tulipata huko kwa bedroom wamefunga.
Mm. Mm.
Eh,
Nikiwaletea mwenye aliwatuma hapa mtamjua.
tukaona kwanza tuchukue hizi.
Eh?
Tuliona kwanza tuchukue hizi ndo tukarudi huko tukavunja tena.
Hata unajua mnaongea mkiwa umesimama, hebu weka magoti chini. Weka magoti chini.
Mm.
Weka magoti chini.
Mm.
Ongea mkiwa hapo chini.
Mm.
Nikawaletea aliyewatuma mnaweza mjua.
Unajua mwenye aliwatuma?
Ndio.
Unamjua?
Sasa mzee wangu, wacha nitashughulikia kigogo wao, kwa sababu hawa wana makosa, ni vijana tu wametumiwa vibaya, lakini bado punishment yao nitawafanyia.
Mm. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven.
Unaitwa Steven.
Yes.
Oh. Unafanya kazi ya wizi?
Hapana.
Hii kazi mlianza lini? Hii kazi ya kuiba mlianza lini?
Ilikuwa tu kazi ya kutumwa tu, ilikuwa ya kwanza.
Ilikuwa kazi ya kutumwa. Ndio ilikuwa ya kwanza. Na mnafanya kazi kweli? Kuna kazi mnafanya?
Ndio.
Mko kazi?
Tuko kazi.
Kama mko kazi, mbona mnaambia mnaenda kuiba? Mbona mnadanganya mko kazi bana?
Tuko kazi, tulipatikana tu na huyo madhi akatupea hiyo kazi ya nini.
Mm.
Eh.
Sasa mko kazi kumaanisha hii ndio kazi mnafanya, mko kazi ama mko na kazi nyingine mnafanya?
Hii ndio kazi mnafanya. Hawana kazi, hii ndio kazi wanafanya.
Eh? Eh.
Eh, hii ndio kazi yao.
Mm.
Eh.
Hawana kazi ingine.
Mm.
Kazi ni ya kulipwa na kwenda kunyonga watu na kuiba.
Mm. Mm. Mm.
Hawananga kazi ingine.
Mm.
Sasa unaona watu kama wanaweza kuwa na kazi kweli ya maana, ijapokuwa hiyo kazi, hebu angalia hizi sura.
Mm. Mm. Mtabadilika?
Ndio.
Eh?
Ndio.
So
Nataka nirudisha kwa bubu huyu.
nataka kurudisha kwa bubu.
Nataka akae bubu mpaka ile siku yule aliwatuma daktari afike hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nataka kwa bubu huyu. Nataka nimrudisha kwa bubu.
Huyu.
Nataka kwa bubu.
Tafadhali, tafadhali daktari.
Mm.
Tafadhali tu like tumechange,
Tusamee tu.
Mm?
tumechange.
Tusamee tu.
Si hata wewe unajua kama wasee wamekubali, si tumekubali kuchange pia.
Piga magoti. Hawezi toa, piga magoti.
Mm.
Tumekubali kuchange tafadhali.
Nataka nirudisha kwa bubu.
Hmm?
Nirudishe huyo kwa bubu huyo.
Akuwe bubu.
Mm.
Hata mimi ndio nataka akuwe bubu.
Mm. Kuna
Mtanichangia saizi, mtoto wangu ako hospitali anahitaji bili. Mtanichangia?
mko na pesa?
Mko na pesa mnanichangia?
Hawana pesa hawa.
Eh?
Yeah?
Hawana pesa hawa.
Si walilipwa?
Hawana pesa, hakuna kazi. Pesa mlipo iko wapi?
Si walilipwa pesa?
Mm.
Yes. Si mulilipwa pesa?
Hatujui vile iliisha.
Yeah?
Tujui vile iliisha.
Hamjui vile iliisha.
Tujui kwenye ilienda.
Mm. So
Hawa watu wanaongea nini hawa watu? Hawa watu wanaongea nini? Walilipwa pesa, wajui vile ilienda na mtoto wangu anateseka.
Mzee,
eh?
Yeah?
nakuelewa, wachana naye.
Mm?
Tunaomba tu msamaha.
Mm?
Tunaomba tu msamaha jamaa wangu.
Mm.
Tafadhali.
Mm.
Tunaomba tu msamaha kama tumekosea.
Bado hatujamalizana na nyinyi mpaka ule mwenye aliwatuma.
Tutawaonyesha. Tutawaonyesha.
Mm.
Daktari, hii mzigo sitapepa peke yangu, ndio wameonekana, ndio wamerudisha mzigo.
Mm. Mm.
Lakini nataka uwapatie adabu, wanitafutie kila mtu shilingi 20,000 20.
Mm. Mm.
Hiyo pesa ipatikane, alafu ndio niende kulipia mtoto wangu pale hospitali.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kuja wewe. Uko na baba. Pigie sai simu. Mwambie unahitaji shilingi 20, 20,000.
Sahi simu yangu sina simu hapo.
Sasa nataka hivi, nataka uchukue namba ya mzee. Kesho kama saizi huku umemtumia shilingi 20,000.
Sasa 20,000.
Kama itafika ukikosa kufanya hivyo, unajua nitakutafuta na unajua siwezi tumia muda mrefu kutafuta, si unajua.
Si mtupee hata time bana. Tupeni hata time.
20,000 hiyo nimemaliza. Sawa sawa.
Sasa kesho itawezekana aje kesho tupate?
Kesho by saizi 20,000 iko imepatikana, enda. Tumeelewana?
Mm.
Haya, kuja wewe. Huyu ndiye alimdunga kisu.
Huyu ndiye alimdunga.
Kama kesho kama saa hii 30,000 utampea namba yake.
Sawa.
Utampea namba. Umwekee kwa simu.
Kuna hiyo pesa?
Elfu ngapi?
Nitamtafutia.
Mm?
Nitamtafutia.
Mm.
Kuna pikipiki watauza. Kwani kuna pikipiki?
Ndio.
Watauza pikipiki. Mzee wangu.
Yes.
Kesho kama paka saa hii kama hajakutumia, nipigie simu.
Yes. Sawa daktari.
Ndadili na yeye.
Sawa.
Yes. Hiyo I think hiyo itakuwa sawa sawa.
Saa 5.
Mm.
Msipofanya hivyo daktari, uwafanyie kitu wala hata kwa barabara wakitembea.
Mm. Mm.
Mpate adabu nyingine kali sana.
Mm.
Mi niko na switch yenu na switch tu kutoka mahali niko. So na niliswitch tu kwa uongee au uoni. Ama unataka ni switch tena?
Nisamee tu.
Mm.
Tusamee tu.
Utawahi basi ndio. Umeacha kabisa.
Tutarudia tena. Tumeacha.
Tumeona sasa umepata adabu mpaka ulikuwa unakula matawi kwa barabara.
Ndio.
Ingine ndio umejaza kwa mdomo.
Ndio.
30,000 saa ngapi kesho?
Kesho jioni.
Kesho jioni.
Ndio.
Ameshika masharti. Mzee wangu, wacha waende watafute pesa.
Yes, daktari.
Kuna wenye wataenda kuuza pikipiki, kuna wenye wanaenda kuuza vitu, wacha waende wauze.
Yes.
Yes. Ikifika saa ya kesho jioni nipigie, kwa saa 10 hivi nipigie.
Sawa daktari.
Yes.
Sawa.
Haya, nipe mgongo. Uende.
Asante sana daktari kwa kazi mzuri umefanya. Nashukuru sana.
Mm.
Sasa hizi weka kwa gari, ziende nyumbani.
Hizi sasa utaweka kwa gari uende nazo. Yeah, so guys, radio imerudi bana.
Usibebe kwa gunia ambayo ulikuja nayo.
Oh, utatoa kwa gunia.
Utatoa kwa gunia.
Oh. Haya. So guys, umeona daktari amefanya kazi mzuri. Umerudishiwa hii nini? Yeah. Kwa sawa kabisa.